Tuendelee Brown.
Simbachawene alia rushwa imetapakaa. Hii habari inaendelea kwa urefu ukurasa wa pili.
Mm.
Ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Simbachawene ni mheshimiwa waziri, kiongozi.
Wazi.
Mm.
Hapa anamwambia nani?
Mm.
Ni kama umeniwahi Brown.
Sisi
Sasa analia ni
Analia kwetu sisi yani.
anatusimulia.
Analia nini?
Yaani nyumbani watoto wanaposema baba leo rudi na samaki, usirudi na maelezo.
Mm. Eh.
Usianze kusema unajua samaki sasa hivi nyavu, maji.
Ni kweli. Wakati wewe yani unajipiga kifua kwamba wewe ni baba.
Mm.
Huo ubaba wako uko wapi?
Kwa hiyo Simbachawene alia rushwa imetapakaa.
ndio.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Binasi afanyaje na Jongo afanyaje?
Mm. Tumsaidie kulia, nataka kusema hicho.
Labda.
inawezekana katika kulia ndo kukomesha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hapo sasa ndo tutapata kwamba ni kwa nini kuna rushwa na nini basi kifanyike.
Na kama rushwa inakomeshwa kulia, basi tualike nchi nzima ilie kwa sababu ya jambo.
Kulia sio kulia kwamba atoe machozi jamani, ya kwamba analia
Oh.
Aha.
like jamani rushwa,
Oh.
Aha.
kukemea.
Yaani hii ni heading ya mwandishi.
Ndio.
Yani ndio imetuchanganya hapa.
Aha.
Yeah.
Okay, ndio.
Mbona mnafanyaga mambo mengine yawe magumu kwa sisi tunaowasikiliza jamani?
Mwandishi. Okay. Mwinyi akerwa ugomvi viongozi ofisini. Hii habari ipo ukurasa wake wa 3.
Na hamwezi kujenga ofisi kama viongozi mnakuwa na migogoro.
Bana, viongozi wanagomvi sana maofisini huko.
Ni kweli.
Wivu wanaoneana au
Yeah.
Tuanzie tena.
wanachukuliana wanawake.
Unajua kuna sehemu nyingine unakuta labda
Sasa wewe hapo sasa wewe umepiga sana.
Mm.
Yaani wewe umeua mende kwa nyundo.
Najaribu kufikiria tu kwamba hizo ni mambo pia zinatokea katika maofisi.
amegusa.
Kabisa.
Mm.
Unakuta labda wanaume mko 8 sijui wanawake wako wawili tu hapo.
Lakini ndio.
Ndo kinatokeaga hiko, mnaanza kukasirikiana, mnaanza chuki, mnaanza maugomvi, hamjengi ofisi,
Hapo lazima kilete shida. Ndio.
Kwani hao wafanyakazi wanapogombana ofisini, wengi wao ni mabachela, hawana familia kwa maana ya mke na mume.
hamuendelei. We.
Kwa nini waanze kugombania hivyo vitu ambavyo tunahisi labda inakuwa ni sababu?
Wengi wao wanakuwa wana nafasi sana, yani wana familia sana, tena watumishi wa serikali unajua wengi wanawahi sana kuoa.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi unakuta ofisi zina watu ambao wameoa na kuolewa tu. Mara nyingi wameoa.
Mm. Ndio.
Inaweza ikatokea kisekretari pale.
Ndio.
Unajua?
Jesus asubuhi jamani.
Oho.
Salamu zimefika.
Unajua Nana katoa mfano kwenye swala zima la mahusiano kwa maana ya gomvi za kimapenzi.
Ndio.
Lakini kuna sababu nyingi sana watu sio wakakwamia hapo tu.
Kuna mambo ya vyeo.
Ndio vyeo ndio.
Chuki tu binafsi za hapa na pale.
Ndio.
Kama ule usemi mnaosema nyinyi kwamba vikombe huwa vinagonga na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Sasa
Hiyo hadi maofisini. Okay.
wakati fulani.
Sawa.
Sasa tukianzia ngazi ya chini kabisa.
Mm.
Kwa mfano katika ngazi ya mwenyekiti na mtendaji wanapigana sana maofisini huko.
Maslahi binafsi saa nyingine.
Na kuna mwenyekiti mmoja ameshashtaki juzi tu hapo kwa mheshimiwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Paul Makonda kwamba yeye alipigwa na mtendaji kichwa na ngumi mpaka ikapelekea yeye kung'olewa baadhi ya meno.
Mm. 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 Mm.
Alishtaki. Sasa gomvi hizi maofisini zipo sana.
Yeah, na mara nyingi huwa ni issue za nafasi, lakini pia mambo haya yaliyogusiana.
Ndio.
Kabisa.
Hizo mbili ndio zimetawala
Zinaweza kuwa ni sababu.
Zinasumbua sana.
maeneo mengi sana.
Ndio.
Sana. Habari.